Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Tunaondokea kwenye aya 21 kwenye sura yetu hii ya 6, Suratul An'am. Kama tulivyosema mwanzo wa sura hii, sura iliteremshwa Maka, na sura za Maka zilikuwa zinadili na washirikina waabudu masanamu, zinajenga hoja za kuthibitisha tauhidi ya Allah na kuthibitisha kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa na kuna maisha baada ya maisha haya. Tulipofikia aya ya mwisho tuliyosoma jana inasema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum. Washirikina hoja yao kubwa ya kumpinga mtume, wamesema waliwauliza watu wa kitabu, kwa sababu ndo wao wenye msingi na asili ya dini iliyotoka mbinguni, kuhusu ukweli wa utume kwa ndugu yao Muhammad. Watu wa kitabu wakawaambia hayumo katika kumbukumbu za vitabu vyetu, muongo tu huyo. Kwa hiyo watu wa Maka wakachukua maneno ya watu wa kitabu na wakamkomalia ndugu yao mwana wao Muhammad kwamba si mtume, anasema uongo. Alladhina atainahumul kitaba, hawa watu ambao tumewapa kitabu, kama walisoma Taurati na walisoma Injili, yaarifunahu, wanamjua Muhammad. Kwa kupitia hivyo vitabu vyao wanamjua Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao, wanamjua fika. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, lakini hawa ni watu ambao wamezitia kwenye hasara nafsi zao kwa kutokuamini. Wanapinga kitu wanachokielewa na wanawapoteza wengine hawa washirikina ambao toka hapo hawajapewa mtume wala kitabu. Aya yetu tunayoondokea nayo leo, Allah anasema waman azlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mtu anayesema uongo upande wa Allah, anamzulia Allah uongo au anamsuta Allah akisema, Allah akisema maneno yake, yeye anamwambia si kweli, muongo. Huyu ni mtu dhalimu sana, kapitiliza katika udhalimu, amedhulumu haki ya Mola wake aliyemuumba. Au kadhaba biayatihi, au kama sikumkadhibisha Allah, anasema hayupo, anazikadhibisha aya za Allah zinazomfahamisha yeye uwepo wake. Sasa mtu kaletewa jambo la manufaa yake mwenyewe, alafu analipiga danadana, analitupilia mbali. Huyu dhalimu sana, tena anadhulumu nafsi yake mwenyewe, hamdhulumu mwingine, hamdhulumu Allah wala hawadhulumu waumini, anajidhulumu mwenyewe. Innahu la yuflihu dhalimun, hii ni dhulma kubwa, na anayefanya dhulma kajidhulumu mwenyewe. Kwa hiyo Allah kamalizia aya kwa kusema innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi, madhalimu hawafanikiwi. Wa yauma nahshuruhum, leo mnawaona upinzani wao wababe, mpaka wameunda jeshi, wamepigana vita kupigana na mtume.
Wanamkataa kuwa si mtume, wanamkataa na Mungu wake aliyemtuma. Lakini Allah anasema ubabe wao huu wa leo, wa yauma nahshuruhum, na siku tutakapowafufua hawa tukawakusanya katika uwanja mmoja, wakaona matokeo ya maisha yao ya awali. Wa yauma nahshuruhum jami'an, siku tutakapowakusanya wote hawa. Thumma naqulu lilladhina ashraku jami'an, manake watu wote wanakusanywa kwenye uwanja mmoja. Waumini watakuwepo hapo, makafiri watakuwepo hapo, waliouliwa watakuwepo hapo, na waliowaua watakuwepo hapo hapo, walionyang'anya watakuwepo na walionyang'anywa watakuwepo hapo hapo kwenye uwanja huo huo. Wamezoza katika habari za wahi, mambo ya kufufuliwa, mambo ya dini, mambo ya moto na pepo. Wengine wakasema vitu hakuna. Siku hiyo wote watajikuta wamekusanywa mahala pamoja. Thumma, kesha kwenye mkusanyiko huo, naqulu lilladhina ashraku, tutawauliza wale washirikina. Allah anasema atauliza kwenye mkusanyiko huo, atawauliza washirikina waliokuwa na miungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atawauliza siku hiyo kwenye mkusanyiko mkuu, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wale washirika wenu mliowashirikisha na mimi wako wapi? Mliodai kwamba wana uungu pamoja na mimi, wako wapi waungu wenu ambao mliunda majeshi mkapigana vita kuwatetea na kunikataa mimi? Waungu wenu wale wako wapi mliodai kuwa ni waungu? Swali litakuwa liko kwenye audience, wanasikia wote walioko hapo. Wanaulizwa wahusika wa shirki, lakini hata wasiokuwa washirikina watasikia. Thumma lam takum fitnatuhum illa an qalu, huo kwao utakuwa ni mtihani mkubwa, ni fitna mkubwa kwenda kuulizwa suala hilo siku hiyo. Kwa fitna hii hawatakuwa na la kusema zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kweli ikidhihiri uongo hujitenga. Wanaulizwa watu waliokuwa na miungu yao vyema, wanaipenda, wameabudu, wameitolea sadaka, wamefanya wakafanya wakafanya, ile miungu yenu muliosema ina ushirika nami iko wapi? Ambao nyinyi mlidai ni miungu iko wapi? Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, fitna yao hiyo haitakuwa na jawabu ya zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Tunaapa kwa jina la Allah, wallahi rabbina, ewe Mola wetu mlezi. Yani siku hiyo watamkubali. Hapa si walimpinga na wakapigana vita, siku hiyo watamtambua, watasema wallahi rabbina, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, ma kunna mushrikin, hatukuwa washirikina sisi, hatuja kushirikisha. Sasa mlimpwekesha kweli Allah, mlimkubali, mlimwabudu? Lakini ni lugha, mtu anayejiona anaelekea hatiani atatengeneza lugha nzuri ya utetezi. Watasema kwa kiapo, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, hatukuwa washirikina sisi, hatukukushirikisha. Sasa wanamdanganya nani hapa? Uongo huu ataufahamu nani? Unzur, Allah akasema unzur, angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, namna gani wanavyojisuta wenyewe. Angalia wenyewe wanajisuta. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani wakasema ndo nguvu yao ya maisha, ni miungu yao, siku hiyo itakuwa imewapotea. Yuko wapi Lata? Watamvumbua wapi? Hawamjui alipo. Yuko wapi Uzza?
Wao kama wao hawamjui alipo. Manata yuko wapi? Hawamjui alipo. Hubal yuko wapi? Rabbul Arbabi hawamjui alipo. Watajikuta wametelekezwa, hawana mtetezi. Wale waliosema ni watetezi wao, siku hiyo watakuwa wamewapotea. Hiyo ndo hali Allah anavyosimulia ya matukio yajayo huko mbele. Aya, bismillahir rahmanir rahim. Waman azlamu, na ni nani mtu dhalimu zaidi? Na hii usije ukasema kwamba ndo utaitumia kauli hii kuwa gradify makafiri, ukasema dhalimu wao zaidi ni huyu, kwa sababu hizi kauli ziko nyingi kwenye Qur'an. Tafsiri yake sahihi inakutaka wewe ukikuta suala kama hili ufahamu kwamba kufanya kosa hili ni dhulma kubwa, miongoni mwa dhulma kubwa, lakini huna uwezo wa kuwa gradify ukawapanga. Dhalimu wa kwanza ni huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Hapana. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani dhalimu zaidi kuliko anayezua uongo kwa Allah? Anamzulia uongo Allah. Kuzua uongo kwa Allah ni dhulma kubwa, ndo maana yake. Au kadhaba biayatihi, au anayezikadhibisha aya zake Allah. Kuzikadhibisha aya za Allah ni dhulma kubwa. Na kuzikadhibisha aya za Allah si lazima useme siziamini, wala si lazima useme huu uongo. Lakini ukiambiwa usiibe, halafu we ukenda ukaiba, umeikadhibisha aya ya Allah. Kwa hiyo hapo umefanya dhulma kubwa. Yaani umefanya jambo ukiwa unajua kwa makusudi, hii ni dhulma kubwa. Isomeke hivyo. Waman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman kadhaba ala Allahi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule anayezua uongo kwa Allah. Au kadhaba biayatihi, au ni nani dhalim zaidi kuliko yule anayezikadhibisha aya zake Allah. Alistifhamu inkariyun, suala imekuja aya katika mtindo wa swali, lakini suala hili maana yake ni katazo, msifanye hivyo, hiyo ni dhulma kubwa. Wa maanahu, na maana yake maneno hayo, annafyu ni kukataza, yani ni sawa sawa na kusema la ahadun azlamu, hakuna mtu aliyedhulumu zaidi, mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba, kuliko mtu aliyetunga uongo wake akautupia kwa Allah, akawa kamsingizia Allah, kasema tofauti na alivyosema Allah. Huyu ni mtu dhalimu mno, kadhulumu sana. Au kadhaba bilqurani walmu'jizati, au anakuwa dhalimu sana vile vile mtu ambaye kaikadhibisha Qur'ani, kaikadhibisha aya ya Qur'ani au muujiza miongoni mwa miujiza iliyoletwa, anakuwa kafanya dhulma kubwa. Na ndio maana huko nyuma watu waniomba muujiza wanapewa masharti, lakini mkikufuru baada ya muujiza huu nitaangamiza. Sawa, tumekubali. Wakikufuru wanaangamizwa kweli, kwa sababu wamefanya dhulma kubwa. La ahadun azlamu, hakuna yoyote aliyepitiliza mipaka katika dhulma, aliyedhulumu sana, Mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba au kadhaba bilqur'ani walmu'jizati albahira, ni mtu dhalimu sana ambaye kazua uongo upande wa Mola wake Allah, au kakadhibisha aya au muujiza ulioletwa na mtume kwa idhini ya Allah. Wasamaha sihran, muujiza kauona, yeye akasema hadha sihru mubin, huu uchawi wa wazi. Anaona muujiza umefanyika, yeye anageuza maneno anasema huu uchawi, kwa hiyo huyu mchawi. Kitu anaona na elimu yake fika inampa hichi kimefanyika kwa uwezo wa Allah, lakini tukikikubali tutampa kichwa huyu jamaa ambaye sisi tunapingana naye. Kwa hiyo tutengeneze kitu kitakachokuwa tofauti, waseme huu uchawi, hapa katufanyia kiini macho, hapa kafanya hivi. Kwa hiyo hii ni dhulma kubwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, wa kalimatu au, hapo Allah katia neno au, iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi. Analizungumza hili neno au lilidhani bi anna kullan min aliftira. Hiyo au hichi au hichi inafahamisha kwamba hivi vitu viwili sawa sawa, vyote ni uzushi. Ikiwa Allah kasema, wewe ukasema muongo, au kaleta aya au muujiza ukasema si muujiza, ni uchawi, hivi vitu viwili ni makosa sawa sawa. Kullan min aliftirai wa takdhibi, yote mawili haya yana hadhi moja, ni kuzua uongo au kukadhibisha. Yote mawili yana nguvu moja. Watakdhibu wahduhu balighun ghaya aliftirat fi dhulmi, kule kukadhibisha tu kitu ambacho ni cha uhakika, wewe ukakadhibisha, kukadhibisha tu kwenyewe peke yake kunafikia upeo wa juu kabisa wa kuchupa mipaka katika dhulma ya mtu kujidhulumu nafsi yake. Maana unalikataa jambo baada ya kudhihiri hoja, baada ya kuonyeshwa miujiza au kuletewa aya, alafu wewe ukajifanya bingwa zaidi ukapindua maneno. Ni dhulma iliyopindukia mipaka. Fakaifa, inakuwaje watu wafikie kiwango hicho, wafanye makosa hayo? Wahum qad jama'u bainahuma, wameyafanya yote mawili, wamezua uongo na wakakadhibisha. Ikiwa moja tu ni mzigo mkubwa katika hayo mawili, sembuse tena walioyachanganya yote mawili, kuzua uongo kwa Allah na kukadhibisha aya zake. Faathbatu ma nafahu, faathbatu ma nafahu Allahu wa nafau ma athbatahu. Watu hawa wamefanya mambo kinyume nyume, wamepindua shilingi, wameyathibitisha kwa vitendo yale ambayo Allah kayakataa, wao wanafanya, na yale Allah aliyoamrisha yafanywe wao wakayakataa na kuyadhibiti. Yani ni mapinduzi ya wazi wazi yanafanyika. Kama Mungu wenu anataka hivi, sisi tutafanya tofauti. Wamefanya makosa mawili pamoja. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah amewalaani au awalaani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini watu wanapotoshwa kiwango hichi? Huwa unakuja ukweli wanaukataa, wanaelekezwa jambo wanapinga, wakati wameumbwa wanapingana na muumba wao. Qatalahumullahu, Allah awalaani, anna yufakun, inakuwaje wanapotoshwa kiasi hichi? Innahu la yuflihu dhalimun, Aya imemalizia kwa kusema hakika madhalimu hawafanikiwi. Mafanikio, alfalahu, ni mtu kuondoka duniani akawa akapata radhi ya Mola Rahmani. Sasa hawezi mtu, kwa sababu yeye hapa duniani kiongozi, anaheshimiwa na watu wake. Hapa duniani yeye ni tajiri, uchumi wake unamwezesha kufanya kila analolitaka. Hapa duniani yeye ni mkwasi, maamuzi yake yanakuwa ni sheria kwa watu wengine. Sasa mtu huwa na tamaa akaona, madam duniani niko hivi, hata kama yanakuja hayo maisha mengine nitakuwa niko vizuri zaidi kuliko hivi. Anategemea akiondoka hapa kwenye maisha haya, anakokwenda pia kuna mafanikio. Hatayapata wapi mafanikio? Ndo Allah kamalizia hivi, innahu la yuflihu dhalimun, mafanikio ya akhera hayapatikani na watu madhalimu. Na hawa ndo tumeambiwa ni madhalimu sana, wenye makosa haya mawili ni madhalimu sana, wanadhulumu nafsi zao. Kwa hiyo dhalimu hawezi kufanikiwa baada ya kuondoka hapa, anakokwenda hakuna mafanikio yoyote. Lakini wenyewe wanajipa moyo, wanasema wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, kama ni kweli yako hayo marejeo, nikirudi mimi kwa Mola wangu mambo yangu mazuri zaidi yatakuwa kuliko hapa. Sasa mimi mtu na mali zangu, anafikiri ile akishakufa akaenda huko akiamshwa, anaamka na mali zake vile vile na viwanja vyake vyote anavyo, anafikiria hivyo. Sasa asitegemee mafanikio mtu anayekinzana na muumba wake. Innahu la yuflihu dhalimun, hakuna mafanikio kwa watu madhalim. La yuflihu almuftari wala almukadhib, hawezi kufanikiwa mtu anayezua uongo wala mtu anayekadhibisha. Hawa ni madhalimu, kwa hiyo hawawezi kufanikiwa. Wa fihi isharatun ila anna mudda'i risala, maneno haya ni ishara yanaashiria kwamba mtu anayedai utume, lau kana kadhiban, kama anadai kitu cha uongo, anamzulia Allah uongo, anasema mimi mtume wa Mungu wakati hakutumwa, anakuwa ni dhalimu. Ishara ya kwamba nyinyi mnasema huyu jamaa yenu muongo kwa kudai kwake utume, ndo maana mnampinga. Miujiza anaonyesha, mnasema kafanya uchawi. Sasa kama yeye ni muongo halafu anatumia na batili ya uchawi, atakuwa yeye ni dhalimu. Nyinyi ndo mmepatia, mnaoabudu masanamu mkamkataa Mola wa kweli. Lakini upande wa pili, itakapokuwa yeye ni mkweli kwenye analolisimamia, nyinyi ndo mtakuwa waongo. Kwa hiyo yoyote kati yenu atakayeondoka duniani na sifa ya dhulma hafanikiwi. Innahu la yuflihu dhalimun. Kwa hivyo anna man iddaa, anna mudda'i risala, mtu mwenye kudai utume, na kwa sababu utume ulionekana ndo dili wakati ule, Muhammad kapata nguvu, jina lake limepaa kwa sababu ya utume. Wakajitokeza watu wengi siku zile, utume ikawa ndo ishu, wakadai utume wengi mno, akina Musailima na wengineo. Maana mjini pakiingia jambo inakuwa tena watu wanachukua tenda, kana ili tupate kiki na si tupae, lazima tujitangazie kwa watu wetu utume, maana hili jambo ndilo lililoshika nafasi mjini sasa hivi, ndo habari ya mjini. Kwa hiyo tunataarifiwa kwa mujibu wa aya hii, mwenye kudai utume laukana kadhiban, kama kwenye madai yake hayo ni muongo, lakana muftariyan ala Allahi, anakuwa amemzulia Allah. Maana ndo anasema mimi Allah ndo kanituma kwenu, halafu muongo hajatumwa. Kwa hiyo atakuwa yeye ndo aliyefanya iftiraa, kazua. Fala yakunu mahalla lidhuhuri almu'jizati, Kama ni muongo, anadai ni mtume wakati sio mtume, hana uwezo wa kufanya muujiza, mtu muongo. Sasa nyinyi tuchukulie mnachokisifia kwa huyo mtu wenu iwe ni kweli, muongo, basi uongo wake utakuwa uko kwake mwenyewe, atadhuriwa na uongo wake. Lakini je, nyinyi hicho mlichoshikilia nyie ndo mmepatia, ndo wa kweli? Kusema Mungu mmoja hatoshi, tuna waungu wengi. Idhini hiyo mmeipata wapi kwamba Allah kaidhinisha, karuhusu, pamoja naye mchague, mufanye, mtengeneze miungu mingine? Nyinyi ni wa kweli kwenye mnalolisimamia? Kama na nyinyi sio wa kweli, mtakuwa mmefanya kosa lile lile. Kwa ujumla, innahu la yuflihu dhalimun. Leo mpo hapa, ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah nyote ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, anakwenda kukupeni detailed report, detailed information, kile mlichokuwa mnakisimamia mnakifanya duniani. Allah anasema kuisifia siku hiyo kama tulivyomalizia kwenye sura ya 5, Suratul Maida, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum. Leo ndo siku ya maamuzi, siku ya judgment. Waliosimama kwenye ukweli leo ndo utawanufaisha ukweli wao. Kwa hiyo tunaenda huko, tutafanyiwa ukaguzi wa amali zetu, itikadi zetu na matendo yetu. Aliyekuwa kapatia atanufaika na kupatia kwake, na aliyekuwa kakosea ndo anakuwa kaenda pabaya, atadhuriwa na kukosea kwake. Wa yauma nahshuruhum, aya ifuatayo, wa yauma nahshuruhum jamia, na siku tutakapowakusanya watu wote kwenye uwanja mmoja, wazuri, wabaya, wanaume, wanawake, walioabudu, waliokataa, wote tunawakusanya pamoja. Thumma naqulu lilladhina ashraku, halafu tutasema kuwaambia walioshirikisha, waliokuwa na miungu mingi, yani udhkur, hebu wakumbushe watu, kumbusha ewe Mtume, yauma nahshuruhum jamia, siku ambayo sisi hawa watu tutakuwa tumewakusanya wote, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu ya matendo yao waliofanya duniani. Wanaqulu, siku hiyo ni siku pana kubwa, watadadisiwa, waulizwe. Wanaqulu lahum, tutawauliza au tutawaambia washirikina, ala ruusil ashhadi, hadharani, mbele ya mashahidi, yani mbele ya kadamnasi ya watu. Wanaulizwa washirikina kwenye mkusanyiko huo wa watu, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, nyinyi washirikina. Na tumeshapita aya nyingi tu, tunasema Allah anatuambia kwa mfano, yaumaidhin yasduru nasu ashtata, siku ya Kiyama watu wanapangwa kwenye columns, vikundi vya watu wenye sifa zinazofanana. Kwa hiyo obviously washirikina watakuwa wamekusanyika pamoja, na watu wengine wenye vikundi vingine watakuwa wanaona linalotupwa kwa kikundi fulani kama ni swali, na watasikia jawabu inayotoka. Wote wako hapo, lakini wamepangwa kwa nidhamu maalum. Watu wenye sifa zinazofanana wanakusanywa pamoja. Kwa hiyo washirikina wako pamoja, wanaulizwa, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wale washirika wenu muliowafananisha na mimi wako wapi? Muliodai kuwa nao ni miungu pia. Tazumuna annahum aliha, mulikuwa mnadai nao ni waungu, wako wapi waungu wenu? Siku ya mkusanyiko mkuu, suala hilo linatupwa kwenye kundi la washirikina.
Ai, maana yake aina alihatikum allati ja'altumuha shurakaa lillahi, wako wapi wale miungu yenu ambao mlijalia wana ushirika na Allah? Wako wapi? Qala al-Baydawi, mwanachuoni Baidawi kwenye aya hii kasema, walmuradu min alistifham tawbikhun, makusudio ya suala hili sio kwamba Allah anauliza suala hajui mpaka wamjibu. Hapana, ni suala ambalo kusudio lake ni kuwazodoa tu, kuwabeza tu basi. Nyie mmelinganiwa mumpwekeshe Mola wenu, mkakataa, mkamaliza umri wenu wote kwa kunyenyekea, kuomba, kuabudu miungu yenu mulioikubali. Leo mmerudi kwangu, ambao mlisema hakuna marejeo, ndo msharudi. Sasa msaada wenu pekee utatokana na wale miungu wenu wakusaidieni. Maana muamuzi wa hapa ni mimi leo. Tafuteni msaada kwa miungu yenu ile ambayo mmeisha muda wenu kuitegemea, wakusaidieni. Kwa hiyo suala ni la kuwabeza watu waliopoteza umri wao katika ushirikina. Watazumun, na neno tazumun maana yake tazumunahum alihatan wa shurakaa ma Allah, muda wote mloishi duniani mulikuwa mnadai kwamba hawa ni waungu na wanaushirika, wanahisa kwenye uungu na Allah. Wakiambiwa kwa nini mnaabudia masanamu, walikuwa wanajibu kauli tofauti tofauti. Miongoni mwa kauli zao walikuwa wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi kama hatuna akili bwana, tunajua hili sanamu, tunafahamu lilipochongwa, tunajua siku lililowekwa hapa, lakini tunayaabudu haya ili ibada zetu zifike kwa Allah kwa kusogezwa na hawa. Allah hatumjui alipo, haonekani, lakini tunapitishia hapa ibada zetu, kutoka hapa tena hawa ndo wataziforward wazipeleke kwa Allah. Hawa ndo wanaotukurubisha kwa Allah mkurubisho. Na kauli nyingi tata kama hizo zimo kwenye Qur'an. Sasa siku hiyo watahojiwa na wanaulizwa masuala hayo hadharani. Aina alihatakum, wale waungu wenu wako wapi? Allati ja'altumuha shurakaa lillahi, ambao nyinyi mliwajalia ni washirika kwa Allah. Au tazumunahum alihatan wa shurakaa ma Allah, nyinyi mlikuwa maisha yote mloishi duniani munadai hawa ni miungu wenu na miungu wenu hawa wana ushirika na Allah. Mkipitisha hapa ibada zenu, wao watazisogeza kwa Allah. Mkiomba shida zenu, hawa wataziforward kwa Allah. Fahudhifa almaf'ulan, mafuuli mbili zimeondoshwa. Wala'allahu, na huenda yuhala bainahum wa baina alihatihim, huenda ikawa Allah ataweka kizuizi, anaweka pazia baina ya walioabudu na walioabudiwa. Yani wakati wanaulizwa suala hawawaoni waungu wao, hawawajui walipo. Hina idhin, wakati huo wanapoulizwa suala, patawekwa kizuizi baina yao na miungu yao, hawatowaona, hawawajui walipo wakati huo wanapoulizwa. Liyafkiduha fi saa, ili wajitahidi kidogo kuwatafuta na washindwe kuwajua wako wapi. Allati alaqu biha arrajaa fiha, watawatafuta na watashindwa kuwaona waungu wao ambao Walikuwa wana matarajio makubwa kuwa watawasaidia. Wakiulizwa wako wapi, hawatakuwa wepesi kuwaona. Lakini siku aya nyingine Allah anasema, kwa mfano kwenye Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na ile miungu yenu mlioiabudia duniani badala ya Allah mutakuwa ni kuni za motoni, ninakuwekeni nao pamoja motoni. Hapo mahala pagumu padhiki, muwe nao, kama ni waungu kweli watafanya juhudi fulani wakusaidieni. Lakini wakati huu wa hisabu na masuala ya aina hii kuulizwa, itakuwa wako mbali nao, hawawajui walipo. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni habrul umma, sahaba wa mtume huyu Abdullah ibn Abbas, kwenye aya hii kasema, qul kullu zamin fil qur'ani fahuwa kadhibun. Ukikuta hili neno zama alladhina kafaru allati kuntum tazumun, neno hili zam kwenye Qur'ani ukilikuta limetumika, fahuwa kadhibun, maana yake ni uongo. Wamedai hivi lakini si kweli. Hili neno maana yake ni uongo. Kwa hiyo hawa watu ni waongo, wametegemea vitu feki vya uongo na hawawezi kufanikiwa watu wa aina hiyo. Thumma lam takun fitnatuhum, hiyo ndo siku ya Kiyama. Ina mambo magumu kwa waliotayarisha magumu, na inakuwa na mambo mepesi kwa wale waliojitafutia wepesi, walioambiwa liman shaa minkum an yastaqim faman shaa an yattakhidha ila rabbihi sabila faman shaa dhakara. Kwa hiyo aliyejitayarisha atakuta wepesi kwenye mambo yake yote yanayokuja, kwa sababu kaandaa. Ambaye kafanya uzembe mpaka umri umeisha, kafa mzembe, atakuta magumu kwa sababu ndiyo aliyoyaandaa. Kwa hiyo fitna ya maisha ya huko, aya zinasema thumma lam takum fitnatuhum, halafu haitakuwa fitna yao walioiandaa wenyewe, bimaana lam yakun jawabuhum, suala waliloulizwa kwao ni mzigo mzito, fitna kubwa. Suala hili hawatalipatia jawabu. Lam yakun jawabuhum, haitakuwa jawabu yao kujibu suala waungu wenu wako wapi. Hina khtubiru bihadha suali, watakapopewa mtihani wa kuulizwa suala hili gumu, jawabu yake pekee waraau alhaqaiq, wanaulizwa suala na halafu uhakika watakuwa wameshauona. Duniani walisema hakuna maisha, mtu akeshaoza hapatikanwi tena, watajikuta washapatikana, ndo wapo. Waliambiwa haya mnayotenda leo mtakuja kulipwa, wakasema haiwezekani. Wanajikuta orodha ya matendo yao yote duniani wamekabidhiwa kwa maandishi. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma hichi kitabu chako, kina rekodi za mambo yote uliyoyafanya duniani. Ukisoma kitabu chako hichi unatosha mwenyewe kujitathmini, kujijua ni mtu wa wapi, wa kulia au wa kushoto. Kakataa hicho kitu hakuna, anakuja kukikuta kipo kweli. Kwa hiyo anaulizwa suala, waungu wenu wako wapi? Likitupwa suala hili, lam yakun jawabuhum hina tubiru bihadha suali wa raau alhaqaiq, haitokuwa jawabu yao watakapotupiwa suala hilo na wakaona uhakika wa mambo yote ambao huku duniani walikuwa wanapinga, wanakataa, sema si kweli, haiwezekani, ushaoza, utapatikana vipi? Hakuna mambo hayo, Mungu hawezi kumchoma mkiumbe wake kwa moto. Hivi yote waliokanusha wanayaona kwa uhakika. Sasa swali, jawabu yake watatoa jawabu gani? Hawatakuwa na jawabu kwenye suala hilo illa anqalu, isipokuwa jawabu pekee ya suala hilo, Ni wao kusema, watasema hivi, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina la Allah Mola wetu mlezi, sisi duniani hatukuwa washirikina, hatuja kushirikisha sisi Mola wetu. Yani mtu anakuwa mnyonge hapo, tena anaapa wallahi, mpaka huko siku ya Kiyama mtu anaapa katika kujitetea, kutafuta usalama wake, anakanusha yeye hakuwa mshirikina, hajamshirikisha Allah. Wakati kaambiwa amwabudu kakataa, kasema mimi yananitosha niliyokuta nayo wazee wangu. Aqsamu kadhibin, siku ya Kiyama watu hawa wataapa kiapo cha uongo. Yani mtu anaapa jina la Allah na ana hakika anachokiapia ni uongo. Aqsamu kadhibin, wataapa huku wanasema uongo. Biqaulihim, kwa maneno yao watakayoyasema, wallahi ya rabbana, tunaapa kwa jina la Allah, e Mola wetu mlezi, ma kunna mushrikin, sisi hatukuwa washirikina. Wakati huku pamepiganwa vita, wanakatazwa wao ushirikina mpaka wakafa kwenye ushirikina wao. Kule wanakwenda kuwapa waseme wallahi rabbana, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa wallahi Mola wetu sisi hatukuwa washirikina, hatuja kushirikisha. Qala al-Qurtubi, Qurtubi anasema tabarra'u min ash-shirki wantafau minhu, siku ya Kiyama ndo wanakwenda kujikanushia ushirikina, wanajiweka mbali ushirikina, wanaupiga baraa. Wantafau minhu, alafu wanaukataa ushirikina. Wakati ukweli umedhihiri, uongo wao utakuwa umejitenga. Wataukataa ushirikina na watajitenga na ushirikina kwa kiapo. Lamma raau ma tajawazahu, watakapoyaona yale ambayo duniani waliyapiga chenga, wakayafirigisa, wakayakataa kwa maksudi. Wa maghfiratahu lilmu'minin, na watakapoona Allah siku hiyo minor mistakes za waumini, makosa madogo madogo ya waumini kawasamehe. Fama man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishati radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanapimiwa waumini mazuri yao na mabaya yao. Si kwamba mabaya hawana, wanayo, lakini atakayekuwa mema yake ni mazito kuliko mabaya, basi mabaya mepesi kidogo anasamehewa. Na atakayekuwa mabaya yake mazito kuliko mema, huyo hana msamaha, anaadhibiwa. Kwa waumini hawa washirikina hawana hata jema la kulipwa, maana wamekufa nje ya Uislamu, wamemkanusha muumba wao, wao ni shari moja kwa moja, hawana jema la kupimiwa. Sasa watakapoona wale ambao walipambana nao, waliwatukana, waliwakejeli, waliwabughudhi, wamesamehewa walichokosea, wao watasamehewa na nani sasa? Mmeona mfano huo? Huyu aliyewasamehe waumini, wao duniani walimkataa, walipolinganiwa wamwabudu peke yake hawakukubali, lakini siku hiyo wanayaona yanayofanyika. Waumini wamekosea, aliyemiliki siku ya malipo kawaorodheshea makosa yao, alafu akaambia nimeyasamehe kwa sababu juhudi yenu kwenye mema imeridhisha, haya machache katika makosa nimesamehe. Wao je, washirikina sasa kesi itakuwa nzito. Kujipendekeza kwao ndo watalazimika watumie lugha hiyo, wamtambue Allah kwa kuwapa kwa jina lake, halafu wakanushe ushirikina. Sasa sisi hatukuwa washirikina, hawa walikuwa wenzetu uliowasamehe, tulikuwa tunakaa mji mmoja, ndiyo mji mmoja, lakini mliowafanyia si mnayajua. Haiwezekani, yule mwenzangu mimi na yeye familia moja, Familia moja, lakini dini zenu zilikuwa tofauti. Hamui ndugu hapa mpaka siku ya Kiyama, hamui ndugu. Sasa watakapoona ofa walizonufaika nazo waumini, na wao watapretend kwamba walikuwa watu wazuri, waumini, wanamkubali na wanamtambua Allah siku ya Kiyama. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye kwenye aya hii amesema yaghfirullahu li ahli al-ikhlasi, siku hiyo Allah atawasamehe watu waliofanya ibada kwa ikhlasi, walimtambua Allah duniani na wakafanya juhudi kubwa ya kumwabudu, lakini nao kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile kama binadamu wanayo makosa makosa, wamekosea. Kwa hiyo Allah atawasamehe. Ndio pale aliposema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Atasamehe atakaotaka kuwasamehe na atawaadhibu atakaotaka kuwaadhibu, na Allah kila kitu anaweza. Sio sema hawezi kuwaadhibu viumbe wake, kila kitu Allah anaweza. Kwa hiyo siku hiyo yaghfirullahu li ahli al-ikhlasi dhunubahum, Allah atawasamehe waliokuwa na ikhlasi, waliokuwa na dini duniani lakini walikosea, atawasamehe dhambi zao madam zimezidiwa na mema. Mema yao ni mengi kuliko makosa, makosa yao machache, atawasamehe. Fa idha raa almushrikuna dhalika, washirikina watakapoliona hilo limetendeka, mbona na wao wamekosea, wamesamehewa. Hasa usifananishe kukosea kwa hawa na kukosea kwenu nyinyi. Hawa walipewa fursa ya toba, wameitumia. Ndo watu wa ikhlasi wanavyofanya. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wakikosea wanajuta kwa nini walifanya, na wakijirekebisha hawarudii tena kosa hilo hilo kila siku. Hawaendelei kufanya kosa na huku wanajua. Kwa hiyo walitumia fursa, tubieni, wametubu. Allah kabembeleza sana kwenye Qur'an. Hata hao makafiri kawaambia, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Tumepita kwenye sura ya 5. Hawa watu wanakaa hivi kwenye ujinga mpaka lini? Hawatubu basi makosa yao kwa Allah wakamuomba msamaha. Waumini walitumia hiyo fursa, walitubu makosa yao kabla hawajafa na wakaomba msamaha, wakamalizia vizuri. Hawa ndo wanastahiki kusamehewa. Hasamehewi mtu ambaye kaondoka hapa na makosa yake. Siku ya malipo sio kwamba umefutiwa dhambi, Allah anachukua raba mle alimoandika anafuta. Hakuna. Kila ulichokifanya unaenda kukikuta huko, lakini kwa sababu ulifanya na mambo mengine muhimu, ulitubia, toba yako ya kweli imeridhisha, imekubalika. Uliomba msamaha hapa, Mola wako kakukubalia. Haya yalikuwa yakupeleke nafasi yako ile kule motoni, lakini kwa sababu ya umaliziaji wako mzuri umesamehewa, utaenda peponi. Kuna vielelezo vya wanaosamehewa vitatumika siku hiyo. Kwa nini wamesamehewa? Wewe mshirikina, halafu ukajifananishe na hawa, unafanana fanana nao vipi? Hamfanani. Kwa hiyo washirikina, fa idha raa almushrikuna dhalika, washirikina watakapoona waumini kumbe na wao walikosea, lakini mbona wao wamesamehewa? Qalu, watasema washirikina wenyewe kwa wenyewe, si wamepangwa ashtatan, na wao watasema taala unaqulu, jamani, hebu njoni tutengeneze maneno, tengeneze CPA. Taalau, wanashauriana wenyewe kwa wenyewe, wanaona kama hawasikilikani vile. Taalau, hebu njoni tupange la kusema. Naqulu, tuseme hivi, inna kunna ahlu dhunubin, kweli sisi tulikuwa ni watu wa makosa, tumefanya dhambi. Walam nakum mushrikin, lakini hatukuwa washirikina. Dhambi kweli tumefanya, maana kwa kigezo cha wale pia dhambi si wanazo, mbona umewasamehe? Kwa hiyo na sisi kweli dhambi tulifanya, walam nakum mushrikin, lakini hatukuwa washirikina. Mola wetu, hatujashirikisha sisi. Tumekushirikisha wapi? Hebu tuyamalize kishikaji. Wanatengeneza lugha Kwa matumaini yao huenda labda itasaidia. Fayukhtamu ala afwahihim, watakapotengeneza hiyo lugha Allah atafunga midomo yao. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kuna siku tutafunga midomo ya watu, watataka waitumie vibaya, itatusemesha mikono yao na miguu itathibitisha kilichosemwa na mikono, itatoa ushahidi juu ya mambo ambayo watu duniani walifanya. Kwa hiyo wataitana, watashauriana, tuseme hivi hapa, hapa na sisi labda tutasema. Jaji mahakamani unaweza ukamdanganya, na kama una lugha ile ya kisheria sheria kuzungumza, unaweza ukateka akili ya jaji, lakini sio jaji wa siku hiyo, hadanganyiki. Allah hadanganyiki, anajua kila kitu. Kwa hiyo watakapoona yaliyojiri kwa waumini waliokosea kisha wakasamehewa, na wao watasema taala unakulu, jamani, hebu tukubaliane tuseme maneno hivi, inna kunna ahlu dhunubin, Mola wetu sisi tulikuwa ni watenda dhambi, kweli makosa tumefanya, walam nakum mushrikin, lakini hatukuwa washirikina. Usitupe adhabu au hukumu ya washirikina, sisi hatukuwa washirikina. Huyu Muhammad si ndugu yetu kabisa, tumezaliwa pamoja Maka pale, wetu kabisa mtu. Wanataka kulidogosha jambo liwe dogo, wasamehewe. Fayukhtamu ala afwahihim, itafungwa midomo yao kwa sababu wanataka waitumie vibaya. Watantiqu aidihim watashhadu arjuluhum, mikono yao ndiyo itakayotamka na miguu itatoa ushahidi. Na hivi vitu kwa sababu si mazoea yao kusema, vitanyosha maelezo tu, vitasema kweli. Mikono itatamka na miguu itatoa ushahidi, bima kanu yaksibun, yale ambayo watu duniani pao walikuwa wanayafanya, walikuwa wanayachuma. Unzur, angalia hebu wewe msomaji wa hiyo aya au msikilizaji, angalia hiyo picha ya mjadala utakavyokuwa siku ya Kiyama. Unzur, hebu angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, jinsi wanavyojisuta wenyewe, wanajikadhibisha wenyewe, wanasema hawakuwa washirikina wakati wamekufia ushirikina. Unzur ya Muhammadun, hebu angalia ewe Muhammad, kaifa kadhabu ala anfusihim, jinsi wanavyojisuta wenyewe. Binafyi lishraki anha, wanazifutia nafsi zao ushirikina, wanakataa kuwa hawakuwa ushirikina. Akhera, siku ya Kiyama ndo wanaenda kukataa. Hapa wamepigana vita kutetea ushirikina wao. Angalia wanavyojisuta wenyewe, wanazitakasa nafsi zao na ushirikina. Amama allami lghuyub, wanafanya kosa hili mbele ya mjuzi wa siri zote, aliyeumba kila kitu. Wanataka mpaka na Mola wao wamdanganye. Wa hadha litajibi, lugha hii kwenye aya hiyo inakutaka wewe pia ustaajabu kwamba mtu anafikia kiwango hichi mpaka siku ya Kiyama kutaka kutengeneza uongo ili ajinasue na maamuzi mabaya yaliyomkabili. Ni jambo linalostaajabisha kabisa. Mpaka mbele ya Mungu siku ya Kiyama mtu atajaribu kutengeneza uongo, utetezi wa uongo ili asalimike. Wa hadha litajibi min kadhibihim as-sarih, ni jambo la kustaajabisha kwa mtu mwenye akili jinsi wanavyozungumza uongo wa wazi watu. Siku ya Kiyama watataka wazungumze uongo wa wazi. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na kwa ujumla siku hiyo yale ambayo waliyazua duniani yatakuwa yamewapotea, hawawezi kupata msaada wowote kwa ile miungu yao. Siku hiyo mamlaka ni ya Allah peke yake. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo Hakuna nafsi itakayoweza kuisaidia nafsi nyingine chochote. Wal amru yaumaidhin lillah, kesi za siku hiyo ziko katika dhamana ya Allah mwenyewe peke yake. Yeye ndo hakimu, ndo jaji, hahitaji wakili wa kujitegemea wala wa serikali, wala hataki wapelelezi. Upelelezi wa kesi yako umeshakamilika kuanzia siku ulipokufa tu. Huko huambiwi unakaa mahabusu mpaka upelelezi utapokamilika. Hakuna hiyo kitu. Wewe siku ukifa, upelelezi ushakamilika wa shauri lako. Huko ukenda kuna maamuzi tu, ni judgment tu. Na judgment ikitoka inatakiwa na proofs. Huyu ni mbaya na uthibitisho wa ubaya wake upo, vielelezo hivyo Allah vyote anavyo. Huyu ni mzuri, kasamehewa, anaenda peponi. Hata wakitokea watu wa kumlalamikia, kwa nini huyu ende peponi na huyu khabithi muuaji na hivi, hujui wewe alitubu, mwisho kapatana na Mola wake vizuri tu, washamalizana, kamsamehe. Vielelezo vyote vipo. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yatakuwa yamewapotea yale ambayo duniani walizua, huko hawezi kupata msaada wake. Talasha wa batala, vitakuwa vimetoweka na vimebatilika. Makanu yadhunnunahu, vile walivyokuwa wanadhania, min shafaati alihatihim, kwamba miungu yao itakwenda kuwaombea huko mbele ya safari. Wamenyenyekea sana kwa miungu yao kwamba wakirudi kwa Allah miungu yao itakwenda kuwatetea, kuwaombea, kuwasaidia. Dhana hizo potofu zitakuwa zimewapotea, hawawezi kupata chochote katika hivyo walivyotegemea. Waghaba anhum, na vitakuwa vimefichikana na wao hawavioni. Makanu yaftarunahu, vile walivyokuwa wanavizua, ala Allahi, kwa Allah, minashurakai, kusema Allah ana wenziwe, hayuko peke yake. Kwa hiyo tunawaabudu hawa wenziwe, wachukue ibada zetu wazisogeze kwake, mambo yatakuwa yamekaa sawa. Yote haya waliokuwa wana matumaini nayo, wakirudi huko yatakuwa matumaini yamepotea. Thumma wasafa taala hala almushrikina, kisha Allah akatupa wasifu wa hali ya washirikina, hina istimai alqurani, wanapoisikiliza Qurani hapa duniani. Lakini kutokana na muda, hiyo aya tutakuja kuendelea nayo darsa ifuatayo kesho inshallah. Kwa leo tuishie hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi? Yani ni dhalimu sana. Man iftara ala Allahi kadhiba, mwenye kumzulia Allah uongo. Waman azlamu, ni nani dhalimu zaidi? Mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda anayemzulia Allah uongo. Au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake Allah. Yani dhalimu sana mtu anayemzulia Allah uongo na akazikadhibisha aya zake, ndo maana yake. Innahu la yuflihu dhalimun, mwenye kufanya makosa hayo ni dhalim, na dhalim hawezi kufanikiwa, hafanikiwi hapa duniani wala kwenye akhera. Maisha yake ya akhera anakokwenda, dunia yake hafanikiwi na akhera yake hafanikiwi. Wa yauma nahshuruhum jami'an, na siku ambayo tutawakusanya watu wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, halafu tuwaulize wale washirikina waliokuwa na miungu mingi, tutawauliza washirikina, aina shurakaukum, wako wapi wale washirika wenu, waungu washirika, wale mlodai wana ushirika na Allah. Aina shurakaukum, wako wapi wale waungu wenu mliowapa ushirika na Allah. Alladhina kuntum tazumun, ambao mlikuwa mnadai wana sehemu katika uungu, watafikisha maombi yao kwa Mungu mkuu Allah. Wako wapi wale waungu wenu leo? Thumma lam takun fitnatuhum, suala hilo ambalo kwao litakuwa ni fitna kubwa, mtihani mkubwa, halitakuwa na jawabu suala lao hilo, Ila an qalu, isipokuwa watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mola wetu hatukuwa washirikina sisi, hatujashirikisha. Makosa kweli tulifanya, na sisi ni viumbe wako madhaifu, tumekosea, lakini si kwa kosa la kukushirikisha. Jawabu hiyo watatengeneza. Thumma lam takum fitnatuhum, halafu haitokuwa fitna yao kwenye swali waliloulizwa, ambalo kwa siku hiyo litakuwa ni swali gumu. Hawatakuwa na jawabu kwenye suala hilo, ila anqalu, isipokuwa watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina lako Allah, Mola wetu mlezi, hatukuwa washirikina sisi. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia jinsi wanavyojisuta wenyewe, wanazikadhibisha nafsi zao wenyewe. Wadalla anhum, na yatakuwa yamewapotea ma kanu yaftarun, yale walioyazua duniani, mambo yao ambayo si sahihi, walikatazwa kwa muda mrefu hawakukoma mpaka wakafa na mambo yao. Siku hiyo yatakuwa yamewapotea, hawawezi kupata msaada wowote. Kwa leo tutaishi hapo, tumesoma hizo aya tatu. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil karim. Nas'aluka Allahumma mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmi wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala 'ayban illa satartah, wala daynan illa qadaytah, wala maradan illa shafaytah, wala hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijami'i hawaijina faqdiha, wa anta alimun bijami'i uyubina fasturha, innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna su'la wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma rabbana waffiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Waghfir allahumma lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.